Usisahau kusubscribe, like na comment.
Producer P Funk Majani, legendary producer ambaye yupo nyuma mafanikio ya wasanii wengi wa rap kwenye game ya Bongo Flava. Nikianza kutaja list ya wasanii hao ni wengi sana, akiwa mtu kama Mfalme Rhymes, Afande Sele, Professor J, Prof Jize, Juma Nature, Daz Nundaz, J Mo and list goes on. Najua tawe time kama hizi hapo unajiuliza ni kwa nini kwa muda mrefu kipenzi cha Watanzania na mzungumze Juma Nature hana hit song. Watu wanaamini kwamba Nature akipiga kazi na P Funk lazima dude litakuwa file kinoma noma. Asa P Funk Majani leo kama Kawis anapiga story na 255. Hivi Juma Nature anakwamia wapi kupiga kazi na P Funk? Au P Funk anakwamia wapi kupiga kazi na Juma Nature? Hii case P Funk Majani anayemaliza kupitia 255.
Mi sijakwama wala nini, inarudi pale pale. Ukiona mimi sifanyi kazi na mtu, ujue kuna swala la maslahi, kwa sababu mimi ndo nabanwa kulipwa kodi ya studio, kufanya hiki hiki, hela zinaingia lakini hazirudi kwangu. Sasa hiyo ni shida. Tukianza kuongea swala la pesa, kwa sababu unakuja na utaratibu mwingine, zile taratibu za zamani haziendani na soko la sasa hivi, umeshanielewa? Sasa taratibu hizi za sasa hivi wanazikwepa, hawazitaki vile. Kama hizo show, nakula kuna show, vitu kama hivyo tumejaribu, lakini kuna kinani, unajua Juma Nature naishi kwa kazi zangu miaka yote kwenda rudi, kazi ambazo hamiliki yeye namiliki mimi, ndio anaimba nchi nzima, anazunguka anapiga show, sipati chochote. Hamna, nimejaribu kuongea nao, lakini ndio sasa utampeleka mahakamani na nini, unamhangaisha. Mungu mwenyewe atalipiza tu vitu kama hivyo. Sasa unaangalia, je, ukitoa ngoma mpya unarudi pale pale? So either aelewe kwamba itabidi kama kula tunakula wote, na hamna kitu kizuri kama mnapiga kazi mnakula wote, mnazidi kujengeka wote. Sio mmoja anafaidika mwingine yuko pale pale. Mtu yoyote anaweza kumrudisha, ila yeye mwenyewe anahitaji focus. Labda cha kufanya pia, kuna swala la hapo ni kumbadilisha hata uimbaji wake kidogo. Kuna namna fulani saa zingine nilikuwa nambana, anaimba hivi, fanya hivi, labda wengine hawafanyagi hivyo kwa sababu ni mtu mkubwa, labda wanamuogopa, wanamheshimu, hataki kumpeleka kwenye njia fulani za kitofauti za kisasa, kwa sababu akirudi lazima arudi kitofauti kidogo.
Okay, unafikiri Juma Nature akibadilika vipi mambo yataenda sawa?
Cha kwanza, unajua ukimsikia mtu miaka na miaka unaizoea sound fulani, sawa, ni nzuri, lakini ukija kusikia kazi mpya tena alafu inafanana vile vile, sio kitu cha kushtua. Unaona, yeah, that's another one, it sounds the same. So unahitaji kitu ambacho kitawapa ile wow, Juma Nature karudi, Juma Nature is back. Sasa hicho ndio kinachohitajika.